Jogging TV. Jogging TV. Forever and ever.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane.
Wapi msemaji?
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane.
Hapo hapo ulipo usiondoke.
Refari wetu huyo.
Nufaika, mnataka tafuteni goli.
Kidole umeumia juu sisi.
Changamka huyo.
Mnajizoa mko katikati hiyo. Huu mpira mtawanyi.
Nufaika, mnataka tafuteni goli.
Toka hapo.
Ondokeni hapo, basi muiteni.
Siwezi wewe mpira. Sijui kucheza.
Yako Bilali hiyo. Hiyo kochari yako hiyo.
Watu wao kuanzia 15 tu yote watakuamua. Chezeni mpira. Siwaambieni hiyo. Mchaja upepo tayari.
Wala chini.
Mipira hiyo.
Wameingia wengi ndani hao.
Refa. Refa. Nimo mzee wao, nimo mzee wao. Hashim mbona atoka?
Wewe usiingia sasa hivi. Haya, nani wewe? Wewe na wewe ingia. Eh.
Sogeni basi, sogeni. Sogeni, asante, tutakulipa. Tutakuja. Lakini leo sisemi, katibu atasema yeye. Haya.
Sio uwanja tunaupenda.
Maneno ya Ahmediani.
Sio uwanja tunaupenda, tutakuja tena.
Na sisi wanajua kama wachezaji wetu leo wakatika sherehe ya mtu wa Mwijaku kule Dar es Salaam. Ndio maana hawapo. Wengi hawapo. Ndio tunasema kama wachezaji wetu leo wako katika sherehe ya Mwijaku, ya mtu wa Mwijaku kule.
Sogeni wote.
Amani! Amani! Amani!
Awi.
Ni hamasa ya kimazoezi. Mimi nina tabia nikizungumza napenda nisikilizwe. Amani, jitahidini kunisikiliza kwa sababu maneno yangu haya yatawasaidia siku nyingine utakapokwenda sehemu nyingine usifungwe sana. Kitu ambacho kwa nimeobserve ni upendo, ushirikiano, udugu, hamasa na umoja. Hilo jambo lazima tuhakikishe tunapokuwa pale popote tunahubiri hilo swala. Sisi ni wamoja, sisi ni ndugu, sisi ni binadamu. 99% to 29 we are Muslim. Sisi ni Waislamu. Ushirikiano ni muhimu sana, kupendana ni muhimu sana, umoja ni muhimu sana. Na vile vile kwa ajili ya kuijengea tasnia yetu ya kimazoezi, kuijengea picha mzuri, ni kuona kama tunafanya mambo kama ambavyo tumeyafanya hapa leo. Tumeondoka hapa leo tumetaniana vizuri.
Kwanza wa katikati hapa kidogo kunakuwa kuna magomvi mengi ukanda wakati na kusudia Magomeni au Magogoni, moja ni nguo afya kwanza, sijui unaona watu hao wamekuwa kama ni paka na chui, na wote wanakaa pamoja, naona sijui kitu gani. Lakini juzi tulikuwa na kikao cha watu ukanda huu, tumekaa kama hizi viongozi wa zoni na kama viongozi wa vilabu ukanda huu, tukazungumza na tukasema kwa jamani, aliyopita ameshapita, tuanzeni kurasa mpya.
Wapo kidogo lakini wanaweza.
Zoni D tuko kidogo lakini tunaweza. Sawa. Kwa hiyo jamani, nasisitiza upendo. Upendo ni muhimu.
Daraja mbili. Bogi hili hawapandi makolo.
Jamani, mengi ishazungumzwa. Tunasisitizana kila siku. Moja, upendo. Mwijaku huyo. Mimi nataka kusema neno moja tu. Uzuri wa vitu unabadilishana, una gain kitu, si ndio? Yaani sisi Amani leo tumekuja Nufaika, lakini mpira tuliocheza leo sisi kule hatuchezi. Umeona? Yaani tume study kitu, tume learn kitu. Kwa hiyo nasisitiza tu kwamba nanufaika na wao wanatakiwa pia, si lazima kuja Amani. Vitu vya mazoezi viko vingi, Mwalimu Juma unavijua. Kwa hiyo ukibadilisha upepo kuna kitu chochote utapata kule kitu ambacho ukina. Lakini jingine, Nufaika mjitahidi kwa mchezo wa mpira bado mko chini.
Amani wameshinda kombe la mbuzi.
Tukamwambia kocha, kama kocha, vijana washaja upepo, badilisha. Akaniambia wengi wao ndio ushaingia wale. Nikamtazama dada yangu pondeza hapo. Namuonea huruma. Kwa hiyo all mazoezi natumai yameenda vizuri, hakuna injury. Tunashukuru kwa mwaliko wenu na karibuni sana Amani. Sawa eh? Tunawatakia kila laheri na kwa wale wa Amani tunawatakia kila laheri. Viongozi tunakutana kule. Au sio? Asanteni.
Hatina hasira zako na malizia kwako.
Kwako.
Hatujamaliza. Lete mtale.
Mimi ni waombe tu. Mimi mwenzenu ni mjumbe wa tamasha la utalii linalofanyika Pemba kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 25. Kuna Swahili Utalii Festival pale Pemba.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuweza kufanya mazoezi bila kupata injury yoyote, lakini pia tunawashukuru ndugu zetu wanufaika kwa mapokezi yao mpaka tulipofikia. Tunamshukuru Mungu sana.
Kwenda vizuri, imecheza watu, hakuna injury yoyote, hakuna alioumia. Basi tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kimoja, tuwe kitu kimoja, tupendane, ndo michezo, sababu michezo si ugomvi, ni usikilizano na upendo.
Kwa jina naitwa Hafsa Simon Himbula, ni mwana mazoezi wa Nufaika Club, Exercise Club. Kusema kweli, leo tulikuwa tuna mechi na ndugu zetu wa Amani. Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa tough game. Kwa kweli wametuzidi wenzetu kwa kila hali, tukitaka tusitaki. Wenzetu wana mazoezi ya kutosha, wako vizuri, wana pumzi, wana control mipira. Lakini kwa upande wa Nufaika vitu hivyo sisi tumevikosa. Control mipira ilikuwa hamna, pumzi zetu ni chache. Natoa nasaha kwa wananufaika wenzangu, tufanye mazoezi ya kutosha ya mpira, kwa sababu kama unacheza dakika 30 mathalan, basi mazoezi yako yazidi mara mbili dakika 30, hapo ndio utaweza kuhimili mechi. Lakini ikiwa kwenye mazoezi unafanya dakika 20, mechi unacheza dakika 30, hapo sifikiri kama utaweza kufanya kitu chochote. Sisi kusema kweli, leo kwa lugha ya kimichezo tulikuwa ulimi ndala, wametuzidi wenzetu kwa kila hali. Nawaomba, natoa nasaha kwa wananufaika, tujitahidi mazoezi ya mpira yawe tufanye zaidi. Kama tumeamua kwa wiki mazoezi ya mpira tunafanya siku 3, basi tufanye siku 3. Lakini kama tumeamua tunafanya siku 4, tukamilishe siku 4. Tusiambizane tunafanya siku 3 tukafanya siku 2, hatufikii lengo. Na maisha yote, wakija watu hapa kucheza nao watatushinda tu, watatupelekesha tu. Leo kusema kweli, Nufaika tumeburuzwa, ingawa mimi nilikuwa ni refari, lakini tumeburuzwa, hali nimeiona. Asante sana.
Jogging TV. Jogging TV.